Kwanza muktasari wa habari za dunia na Halima Nyanza.
Asante Martha. Jeshi la Israeli limesema limeanza kile ilichoita hatua za awali za mashambulizi yaliyopangwa ya ardhini kwa lengo la kuidhibiti Gaza. Tayari Israeli imeshika udhibiti wa maeneo ya pembezoni mwa mji huo. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema wanajeshi wanahudumu katika maeneo ya Zeitun na Jabalia kama sehemu ya maandalizi ya mpango huo ambao waziri wa ulinzi Israel Katz aliupitisha siku ya Jumanne na utawekwa kwenye baraza la mawaziri la usalama baadaye wiki hii. Takriban askari wa akiba wapatao 60,000 wanatarajiwa kusajiliwa kabla ya mpango wa mashambulizi ya ardhini ili kuiteka Gaza. Wapiganaji wa RSF nchini Sudan wamelishutumu jeshi la nchi hiyo kwa mauaji ya makumi ya raia na kuharibu malori yanayotoa misaada katika shambulizi la anga walilolifanya magharibi mwa Darfur. Zaid na Esther Luambano.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limethibitisha kuwa malori matatu yaliyokuwa katika msafara wa malori 16 yalishambuliwa wakati yakitoa misaada karibu na mji wa Mellit. Hata hivyo, hakuna mfanyakazi aliyejeruhiwa. Jeshi la Sudan halijatoa taarifa zozote juu ya shambulio hilo ambalo limefanywa katika eneo linalodhibitiwa na RSF. Awali jeshi la Sudan liliwalaumu RSF kufanya shambulio kama hilo. Pande zote mbili zinalaumiwa kutumia njaa kama silaha za vita.
Polisi nchini Brazil imemshutumu rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro na mwanaye kwa kuingilia kati mchakato wa mashtaka dhidi yake juu ya madai ya kula njama za kufanya mapinduzi. Mashtaka hayo yanahusiana na ushawishi unaoelezwa kufanywa na mtoto wake Eduardo Bolsonaro nchini Marekani ili muunge mkono baba yake, hali ambayo imesababisha Marekani kuichukulia hatua Brazil, ikiwemo kuongezewa ushuru. Hata hivyo, Eduardo Bolsonaro amekanusha shutuma hizo, huku baba yake pia akikana njama za kumpindua rais wa sasa wa Brazil Lula da Silva. Na mwanajeshi mmoja wa kikosi cha maji nchini Marekani ametiwa hatiani ya kuuza siri za jeshi la nchi yake kwa majasusi wa China. Jin Chao Wei mwenye umri wa miaka 25 amepatikana na hatia ya makosa sita ikiwemo ujasusi, kula njama kufanya ujasusi na kusafirisha taarifa za siri kuhusu meli ya jeshi ya wanamaji ya Marekani kinyume cha sheria. Mwendesha mashtaka nchini Marekani Adam Gordon amesema mshtakiwa amesaliti kwa kiwango kikubwa uaminifu uliowekwa kama mwanachama wa jeshi la Marekani. Amesema kitendo hicho alichokifanya cha kubadilisha siri za jeshi kwa pesa na kuzitoa kwa Jamhuri ya Watu wa China aliweka maisha ya wanamaji wenzake hatarini pamoja na usalama wa taifa na nchi washirika. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Halima Nyanza. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC yanasikika kupitia Radio 1 na Capital FM nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya, na Redio Muungano Beni huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Jeshi la Israel linasema kuwa hatua ya kwanza ya shambulio lake katika mji wa Gaza inaendelea huku wanajeshi wakiweka kituo kwenye viunga vyake. Wapalestina milioni 1 tayari wamestahimili siku za mashambulizi ya mabomu huku maelfu wakikimbia, ambapo wanajeshi wa Israel wamekuwa wakisonga mbele huku wengine wa akiba 60,000 pia wakiwa njiani. Mashirika ya kibinadamu, wanasiasa wa upinzani wa Israel na viongozi wa nchi za Magharibi wameonya juu ya uwezekano wa athari mbaya za uvamizi huo unaotarajiwa kuendelea hadi mwaka ujao. David Nkya na taarifa zaidi.
Msemaji wa jeshi la Israel IDF amesema vikosi vyake vitaongeza pigo katika kile alichokiita miundombinu ya ugaidi juu na chini ya ardhi. Operesheni hiyo iliyokosolewa pakubwa inatarajiwa kudumu hadi mwaka ujao. Shaked Rogel ambaye ni askari wa akiba wa IDF ameambia BBC kwamba atakataa kuhudumu kama mwanajeshi wa akiba katika operesheni hiyo.
I think most Israelis
Nadhani raia wengi wa Israel wanataka usalama wa nchi, lakini hawaungi mkono vita inayoendelea. Hatuamini kwamba vita ni kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hata kama watawaua mateka ambao tunadhani ndio sababu kubwa ya kuendelea kwa vita hii. Hatuamini katika kuishikilia Gaza. Tunaamini katika amani na tunataka kuishi kwa amani na kumaliza vita.
And we want to live in peace and end the war.
Hamas inatajwa kwamba imeshutumu Israel kwa kukwamisha makubaliano ya kusitisha mapigano kwa ajili ya kuendeleza vita vya kikatili dhidi ya raia wasio na hatia.
Mamia kwa maelfu ya Wapalestina katika mji wa Gaza wanatarajiwa kuamriwa kuhama na kuelekea kwenye makazi ya kusini mwa Gaza, huku matayarisho ya mpango wa kuiteka yakifanyika. Wakati huo huo, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imesema kuhama zaidi na kuongezeka kwa uhasama kunasababisha hatari ya kuzidisha hali ambayo tayari ni janga kwa wakazi milioni 2.1 wa Gaza. Serikali ya Israel ilitangaza nia yake ya kuliteka eneo lote la ukanda wa Gaza baada ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Hamas juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka kuvunjika mwezi uliopita.
Taarifa yake David Nkya. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Pete Hegseth wamejikuta wakizomewa na waandamanaji wakati wakitembelea kikosi cha jeshi la taifa kilichopelekwa mjini Washington DC kupambana na uhalifu. Viongozi hao walipokelewa na waandamanaji hao waliokuwa wakiimba kwa maneno wanayotaka kuuacha mji huo, huku makamu huyo wa rais akisema lengo ni kuukomboa mji mkuu huo kutoka kwenye vitendo vya uhalifu na mauaji.
Tumesikia hawa watu nje wakipaza sauti iacheni huru DC. Acha tuiweke huru DC kwa kuiwezesha kuwa utii wa utawala wa sheria. Acha tuusaidia mji wa Washington DC kwa kuiweka huru mbali na vitendo vya mauaji.
Mwandamanaji huyo alieleza sababu ya kuwepo kwao hapo.
Tuko hapa kuisemea Washington DC mpaka Palestina. Tuko upande wa watu. Hatutaki uvamizi katika jamii yoyote, na tunataka kuwekeza katika mambo yanayofanya jamii istawi, si katika mambo ya kijeshi zaidi.
Ni raia wa Marekani akieleza sababu zake kuwepo katika maandamano hayo. Juhudi za baadhi ya mataifa ya Afrika kuvutia utalii wa kifahari zimeleta manufaa madogo kwa jamii za wenyeji, kwa mujibu wa utafiti mpya uliofanywa na chuo kikuu cha Manchester siku ya Jumanne. Ili kuelezea hili kwa undani, Sarafina Robi amezungumza na mtaalamu katika sekta ya utalii Mohamed Hersi, anayeanza kwa kuelezea jinsi jamii mbalimbali zinavyoweza kunufaika kutokana na utalii licha ya kuwepo kwa malalamiko.
Ukiangalia leo, utalii ni sekta moja ambayo mtu akitembea nchi unakuta unalala kwenye hoteli ama unaenda kwenye tour. Ikiwa utalala kwenye hoteli, wafanyakazi wote wale ni wenyeji. Katika hiyo hoteli itabidi walishe watu. Unaona, kuna vitu ambavyo utanunua kutoka ukulima na vitu vingi sana, na hizo zote zinaletwa na wafanyabiashara ambao ni wenyeji. Wafanyikazi wote pale ni wenyeji pia. Kama ni upande wa safari tour companies, utakuta madereva wote wale ni wenyeji. Utanunua mafuta ya hiyo gari kutoka petrol station ambayo ni ya wenyeji. Utalipa ushuru kwa serikali ambayo itarudi kusaidia hao hao tena hao wenyeji. Hapa Kenya, Tanzania, ukiangalia, ukianza kufanya safari, unasimama sehemu nyingi, unanunua vinyago kwenye mikahawa, unakula, unakunywa. Hizi hoteli zote kwani wameandika, wameajiri nani? Wameajiri wenye nchi.
Sasa Hersi, kinachozua gumzo haswa kulingana na hayo ambayo umeweza kuyasema ni kwa sasa kuna zile hoteli za kifahari ambazo zinajengwa kwa sasa ambazo wanaziita all inclusive. Kwa hivyo utafiti ambao umeweza kufanywa sasa hivi unasema kuwa hizo all inclusive hotels kwa sasa zinawazuia watalii kutotangamana na watu kwenye jamii ambapo hizo hoteli zimeweza kujengwa. Kwa hivyo unapata kuwa hawawezi kutangamana ama hata kununua vitu kutoka kwenye hizo jamii. Hili unalizungumzia vipi?
All inclusive, kitu cha kwanza, sio kitu ambayo sisi tunapenda kuifanya. All inclusive is market driven, is demand driven. Anayenunua ndo anataka all inclusive. Huwezi kumlazimisha anunue bed and breakfast ikiwa hataki all inclusive. Haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ni all inclusive wananchi hawezi kufaidika. Kwanza ajira, watu waona andika kazi wote wale ni wenyeji bwana, uwe ni Zanzibar, uwe ni Mombasa, uwe ni Malindi, wherever, wenyeji wanafaidika. Halafu zile supplies zote kutoka wananchi. Sasa ile swala kwamba oh, hawa wageni hawaruhusiwi kutoka, hiyo ni urongo pia. Bado watakula dina nje, wataenda watembee nje soko wakanunue vitu. Kwa hivyo hii dhana kwamba hawatoki ama hata hawaruhusiwi, hiyo sio kweli.
Sasa hapo penye kuwalipa wenyeji, wanasema kwamba kipato chao ni kidogo sana.
Kuna sheria katika kila nchi, kuna labor laws na kuna minimum wages, unaona. Kwa hivyo ikiwa serikali fulani inaona ya kwamba wafanyikazi wanalipwa chini ama ni duni, basi itabidi wabadilishe hiyo structure. Wafanyikazi wanaofanya katika sekta ya utalii wanalipwa vizuri.
Ni Mohamed Hersi, mtaalamu katika sekta ya utalii, kama alivyozungumza na Sarafina Robi. Taarifa zaidi unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili ukajisomea hapo, ziko mbali mbali. Lakini kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili na kuona Christian Sambagi unasema unategea sikio matangazo haya. Kupata Majaliwa kutoka Nachingwea Lindi unasema unayapata vizuri matangazo haya ya asubuhi. Ismail Saki unasema makamu wa rais wa Marekani kuzomewa na baadhi ya waandamanaji si ishara nzuri kwa uongozi wa Trump.